Malango ya kiroho ya kushughulikia ili kupata ustawi na utoshelevu kiroho. Malango ya kiroho ya kushughulikia ili kupata ustawi na utoshelevu. Malango ya kiroho ya kushughulikia ili kupata ustawi na utoshelevu kiroho au kimaisha. Malango ya kiroho ya kushughulikia ili kupata utoshelevu, kupata ustawi, kumradhi, ili kupata ustawi na utoshelevu kiroho ama kimaisha. Malango ya kiroho ya kushughulikia ili kupata ustawi na utoshelevu kiroho na kimaisha. Malango ya kiroho ya kushughulikia ili kupata ustawi na utoshelevu kiroho na kimaisha. Neno letu kuu ambalo linatuongoza ni neno kutoka kitabu kile cha waraka wa tatu wa Yohana. Waraka wa tatu wa Yohana na mstari ule, na mlango ule wa kwanza na mstari ule wa pili na wa tatu. Waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza, na kitabu hiki kina mlango mmoja tu, mlango wa kwanza peke yake. Waraka wa tatu wa Yohana mlango pekee wa kwanza na mstari ule wa pili na wa tatu. Maneno ya Mungu anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Amen. Tushukuru Mungu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi hasa ya upendeleo sana ambao umenipa ya kusimama katika wiki hili tena. Maswali yangu yalikuwa ni mengi mbele zako kwamba Mungu, nakwenda kusimama wapi? Na unajua mapambano ya ndani katika kutafuta utulivu niliyokuwa nayo, lakini hata mahali pengine nilipofika katikati ya siku nikatamani kusema na mwenzangu kwamba aishike zamu aendelee, lakini kwa sababu Mungu ulikwisha kutupa kuzungumza pamoja naye akaliruhusu ili ya kwamba nisimame kuhitimisha zamu ya wiki hii, ili wiki lijalo aweze kusimama kwa kile ambacho umeweka ndani yake. Ilipiga moyo konde katika mahangaiko yale, nikakusihi Bwana ukanijalie kusimama na kutembea katika lile kusudi ambalo Mungu umelikusudia katikati ya wiki hii. Nami naomba sasa, kwa sababu nimekwisha kusimama hapa, unitumie kama chombo chako kwa wale ambao wanasikiliza kutokea kwenye madhabahu majira haya, na wale ambao wanasikiliza kutoka YouTube yetu ya KKKT Mbezi Luis, na wale ambao wanasikiliza kutoka radio iliyoko online, Radio Salem. Basi kila mmoja akapata kusikia kutoka kwako. Naomba Roho Mtakatifu akapate kujifunua kwangu, lakini akapate kujifunua kwetu. Tujalie utulivu, tujalie kupokea na tujalie kusikia. Na niweke wakfu katika siku hii ya kwanza na siku zinazofuata, unitumie kama chombo chako. Kila asikiae kwa kile ambacho Bwana utakuwa unapitisha kwenye kinywa changu, asikie kwa kupitia Roho Mtakatifu, na neno hilo likapata kutujenga sote, na hasa kuendelea kuijenga na kuimarisha madhabahu yako hii katika jina la Yesu. Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyokwisha kutangulia kuweka mbele yako, nazungumza kwa habari ya malango ya kiroho ya kushughulikia ili kupata ustawi na utoshelevu kiroho na kimaisha. Ni ujumbe ambao utatuongoza wiki hii, na nilikuwa namuuliza Mungu wakati tumekaa na mwenzangu Jumamosi, wakati tumetoka hapa kujadili pamoja, na tuna mambo kadhaa ambayo tuliyajadili pamoja, na baadaye tukaja kwenye swala la kusimama, na baadaye akawa niruhusu tena kuendelea kwamba itasimama wiki hii uhitimisha kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, na hatimaye aweze kusimama wiki lijalo. Kulikuwa na mambo kadhaa. Binafsi nilikuwa na jambo ambalo binafsi nilitamani niondoke kwa ajili ya jambo la kifamilia, lakini baadaye tulipokuwa tunazungumza, basi akawa ameniomba kwamba tusimame pamoja wiki hii, angalau tuweze kujua ni nani atakayekuja kuungana naye baada ya mimi kusimama kwa wiki inayokuja. Kwa hiyo akanipa nafasi ya kusimama Na nikawa na maswali moyoni kwamba nasimama kwenye kona ipi kwa ajili ya kile ambacho Mungu amekusudia kusema wiki hii. Na nilipokuwa katika maswali yangu na maombi, Mungu akaweka ndani yangu kipengele hiki cha malango ya kiroho ya kushughulikia ili kupata ustawi na utoshelevu kiroho na kimaisha. Lakini nikawa nauliza sababu za kimsingi, na Mungu akawa anaweka ndani yangu malengo kadhaa. Na lengo la kwanza ni kushughulika na madhabahu, kushughulika na madhabahu kama lango la kiroho, kushughulika na madhabahu kama lango la kiroho linalohusika kuleta ustawi kwenye maisha ya mtu kiroho, lakini vile vile kiuchumi. Kushughulika na madhabahu kama lango la kiroho linalohusika kuleta ustawi wa kiroho, kimaisha na kiuchumi ndani ya mtu. Moja wapo ambayo Mungu aliweka ndani yangu kama lengo. Na katikati ya kutazama hiki ambacho nimeweka mbele yako, nitaweka vipengele kadhaa. Nitaweka vipengele kadhaa kabla sijaenda mbali sana, nitaweka vipengele kadhaa. Lakini moja wapo ya lengo ni ile ambayo nimeweka mbele yako. Na lengo la pili, kutafuta kusogea zaidi kiroho katika kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu. Kutafuta kusogea zaidi kiroho, kumjua Mungu katika kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu. Na neno hili ambalo kwa wale ambao ndo tunaingia, neno ambalo linatuongoza ni neno la waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari ule wa pili na wa tatu. Na ni neno ambalo lina mlango mmoja tu. Waraka wa tatu wa Yohana na mlango wake ni mmoja tu. Mlango wa kwanza mstari wa pili hadi ule wa tatu. Neno la Mungu linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki cha waraka wa tatu wa Yohana ni kitabu ambacho kimeandikwa, na kilipokuwa kinaandikwa kilikuwa kinaandikiwa mtoto wa mzee mmoja anaitwa Mzee Gayo, ambaye Mzee Gayo anamwandikia mtoto wake akisema naye kwa habari ya mtoto wake anayempenda, akimwambia ya kwamba maombi yangu makubwa kwangu kwako ni ufanikiwe katika mambo yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Na sentensi inataka kutuonesha ya kwamba mtoto wa Mzee Gayo alikuwa amefanikiwa sana kiroho, kwa sababu maandiko anasema ufanikiwe katika mambo yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo moja wapo ya eneo ambalo alikuwa amefanikiwa sana lilikuwa ni eneo la kiroho. Lakini sasa anasema anataka afanikiwe katika mambo yote. Na kuna maeneo ambayo katika maisha yake alikuwa hajayafanikiwa ama yalikuwa hayajapata ustawi kwa lugha yetu ambayo tunaizungumzia jioni ya leo na wiki hii. Na yalikuwa ni maeneo yote ama katika mambo yote kama alivyojaribu kuzungumza pale kwa kujumlisha kwa pamoja. Lakini eneo moja ambalo nataka kutuonesha ya kwamba alikuwa amefanikiwa lilikuwa ni eneo la kiroho, kwa sababu anasema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo lugha nyingine maana yake ni kwamba katika eneo la roho yake kulikuwepo na ufanisi. Lakini baba yake, kwa sababu alikuwa mlezi, alipokuwa anamtazama kuna eneo ambalo aliona ama kuna maeneo ambayo aliyaona kwamba hajafanikiwa, kuna mapungufu. Kwa hiyo yalikuwa ni maombi yake ya kwamba afanikiwe pia katika hayo maeneo. Kama vile ambavyo mimi na wewe inawezekana tungekuwa tunatoa ushuhuda tukatoa maelezo, tuna maeneo ambayo tunaweza tukasema ya kwamba tukasimama nao tukasema kwenye eneo hili nimefanikiwa sana, lakini katika eneo hili sijafanikiwa. Kwa hiyo naye ana eneo ambalo alikuwa amefanikiwa, ana eneo ambalo alikuwa amefanikiwa sana, eneo la rohoni. Na mimi Nimeweka mbele yako kipengele hiki ama kichwa cha somo kinachosema malango ya kiroho ya kushughulikia ili kupata ustawi na utoshelevu kiroho na kimaisha. Na moja kwa moja nianze kuweka mbele yako eneo la kwanza. Kwa hiyo unaweza ukaandika eneo la kwanza, na eneo la kwanza andika madhabahu kiroho. Madhabahu kiroho. Madhabahu kiroho. Kwa yule ambao una notebook, madhabahu kiroho. Alafu ukishaandika madhabahu kiroho, nitataka kutafsiri kidogo hapa. Kwa hiyo naomba pia kalamu yako ikimbie kwenye kuandika ili na mimi niweze kutafsiri kwa haraka, lakini pia natamani tuwe na muda wa kuomba na muda wa kutoka kwa mapema pia iwezekanavyo, kwa kadiri Roho Mtakatifu atakavyotusaidia. Madhabahu ni nini? Jambo la kwanza, madhabahu ni eneo maalum kiroho lililotengwa kwa kazi maalum zinazohusiana na ibada. Ni eneo maalum kiroho lililotengwa kwa kazi maalum zinazohusiana na ibada ama kuabudu. Ni eneo maalum kiroho lililotengwa kwa kazi zinazohusiana na ibada ama kuabudu. Bila shaka tutakuwa tumeshamaliza kuandika, kwa hiyo nami naomba nikimbie haraka haraka. Fungua pamoja nami kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 35 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 7. Mwanzo mlango ule wa 35 na tutasoma pamoja mstari ule wa kwanza hadi mstari ule wa 7. Kitabu cha Mwanzo mlango ni ule wa 35 mstari wa kwanza hadi wa 7. Biblia inasema, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Kwa hiyo baada ya ile neno, maana yake ilikuwa ni agizo. Sasa Yakobo inabidi achukue hatua. Kwa hiyo mstari wa pili ni kuchukua hatua. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani kwake, na yeye anawashirikisha watu wa nyumbani, maana yake ameshashirikishwa na Mungu, na watu wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu. Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Mstari wa 4. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni uliokuwa Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikashika mji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Basi Yakobo akafika Luzu uliokuwa katika nchi ya Kanaani, ndiyo Betheli, yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye. Akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale El Bethel. Hebu sema na mimi, akajenga huko madhabahu. Asante sana kwa sauti nzuri. Sema tena, akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale El Bethel. Kwa sababu huko Mungu alimtokea hapo alipomkimbia ndugu yake. Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nipo kwenye kipengele cha kwanza cha neno madhabahu ni nini, mara baada ya kutoa sababu kadhaa za ama malengo kadhaa ya kujifunza ujumbe huu. Na nimetafsiri neno madhabahu ya kwamba ni eneo maalum kiroho lililotengwa kwa kazi maalum zinazohusiana na ibada ama kumwabudu Mungu. Na katika kipengele cha neno hili la Mwanzo mlango wa 35 mstari wa kwanza hadi wa 7 ni habari za Mungu. Na habari hii Mungu anamwandikia Yakobo. Yakobo ambaye tunafahamu historia yake kwamba alipata changamoto kubwa kwenye maisha yake. Walihitilafiana na ndugu yake wa kuzaliwa Ambaye walizaliwa pacha aliyoitwa Esau, na walitilafiana kwa sababu ilifika majira fulani baba yake akataka kutoa baraka, na alipotaka kutoa baraka, maandiko anasema ya kwamba alimwambia mtoto wake Esau ambaye alikuwa karibu naye sana akamtafutie chakula ili ampe baraka. Na baadaye mama yake akasikia, na mama mzazi alikuwa anakaa karibu sana na Yakobo. Kwa hiyo walikuwa wamegawana watoto katika mazingira ya malezi na kukaa pamoja nao. Mama aliposikia, maandiko yanatueleza wazi kwamba alimwandaa mwanawe Yakobo akamwambia, nimesikia baba anataka kumbariki Esau kaka yako. Kwa hiyo fanya haraka kamlete mbuzi niweze kumchinja, halafu nikuandalie chakula kizuri umpelekee baba yako akubariki kabla hajambariki ndugu yako Esau. Na lile jambo likatokea, likafanyika. Baada ya kufanyika, baadaye Yakobo akatangulia kubarikiwa. Baada ya Yakobo kutangulia kubarikiwa, akaja Esau kutoka kwenye mawindo akaleta chakula, na baada ya kuleta chakula akashangaa wakati alipokuwa anamwambia baba, karibu ule ili unibariki. Anamwambia, mbona mwanangu nilishakula na kukubariki, nimekubariki. Esau naye akashangaa. Na Esau aliposhangaa, maandiko yanasema kwamba Esau akamwambia baba yake, mimi sijaja kwa mara nyingine, sasa ndo nakuja. Nilikuwa sijaja, ndo nimekuja. Kwa hiyo baba, inuka uketi ule. Baba akasema, nilikwisha kukubariki mwanangu. Kwa hiyo kukawepo na mvutano wa muda pale, na maandiko yanasema ya kwamba baba yake ndani yake akaanza kuwa na mashaka, inawezekana siye yule. Akaanza kukumbuka kwamba inawezekana hakuwa Esau. Kwa hiyo baadaye akaanza kukumbuka kama vile anataka kulinganisha sauti. Kwa hiyo akaanza kumwambia ndugu yake ya kwamba, mwanangu, ndugu yako amekwisha kuja, na kwa vyovyote nilikuja na nikampapasa kwa sababu nilikuwa na mashaka, na nikakuta mwili wake ndio mwili wa kwako. Lakini baadaye amekuja na ameleta chakula na nimekula na nimekwisha kumbariki. Na Esau akauliza swali kwa uchungu, baba yangu, una baraka moja tu? Kwa hiyo baadaye, baada ya baba kuona mtoto analalamika, maandiko anasema ya kwamba akamwambia mtoto wake, leta chakula nile kwa mara nyingine nikubariki. Na baraka aliyoiachilia haikuwa sawa sawa na baraka ya Yakobo, kwa sababu aliachilia baraka, akatamka baraka nyingi, lakini akamwambia kwamba utamtumikia ndugu yako. Kwa hiyo pamoja na kwamba Esau alipewa baraka, alitoka mbele za baba yake akiwa na hasira, akiwa anatafuta sasa kumuua ndugu yake, na alipomtafuta nyumbani hakumpata, kwa sababu tayari walishajua ya kwamba Esau atakasirika. Kwa hiyo alikimbilia kwenda kujificha kwa mjomba. Na maandiko anasema ya kwamba akawa anatafutwa kwa muda mrefu kwa ajili ya kuuawa na kaka yake Esau. Kwa hiyo kwenye mlango wa 35 kwenye Mwanzo, unapoona Mungu anazungumza naye akimwambia kwamba ondoka uende mpaka Betheli ukanifanyie huko madhabahu ili niweze kukubariki. Maandiko yanajaribu kuonesha ya kwamba kilikuwa ni kipindi ambacho Yakobo alikuwa amemkimbia ndugu yake Esau, na sasa katika kurudi kwake Mungu anakutana naye, anamwambia ya kwamba urudi sasa uende Betheli ukajenge madhabahu huko, na utakapokwisha kujenga madhabahu huko, nami sasa nitakutokea na kukubariki. Mstari wa pili anasema Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyo kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, na naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni uliokuwa Shekemu. Alafu wakashika mji, hofu ya Mungu ikaishika mji, wakashika njia, na hofu ya Mungu ikaishika mji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata tena wana wa Yakobo. Basi Yakobo akafika Luzu uliokuwa katika nchi ya Kanaani, ndio Betheli, yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye. Akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale El Betheli, kwa sababu huko Mungu Alimtokea. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kibibilia madhabahu ni mlango wa kiroho, kama vile ambavyo nimetoa maelezo machache hapa, ambao una nguvu kubwa sana ya kuamua ustawi wa maisha ya mtu. Una nguvu kubwa sana ya kuamua kutokufanikiwa ama kufanikiwa kwa maisha ya mtu kulingana na aina ya madhabahu ambayo imesimama na maisha ya mtu kiroho kwenye vile anavyovifanya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo madhabahu ni mlango wa kiroho ambao ndani yake una nguvu kubwa sana ya kuamua ustawi wa mtu. Moja, tuseme mfano katika utumishi, kama ni mtumishi. Jambo la pili, kama ni eneo la kazi, kama ni mfanyakazi, linaamua. Kama ni mfanyabiashara vile vile lina uwezo wa kuamua. Madhabahu kiroho ina nguvu kubwa sana hata ya kutengeneza aina ya uzao kwenye maisha ya mtu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ina nguvu kubwa sana. Ukapata siri utaelewa, ina nguvu kubwa. Mimi nilipoelewa kipindi fulani, nafikiri ilikuwa ni 2013 au 14, nilikutana na baba mmoja ambaye ile madhabahu ilipambana naye kumzuia kwenye uzao. Yani imempangia aina ya uzao kwamba yeye ni aina fulani ya uzao, kwamba ndio unaotokea tu kwake. Kwa wakati nimekutana naye alikuwa anapambana kupata uzao wa kiume. Sasa vita yake kubwa ilikuwa ni hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana na watu kwa huduma ya mtu mmoja mmoja, alafu semina jioni baadaye. Sasa baadaye akabahatika, tukawa tumebahatika kukutana pamoja. Tulipokutana pamoja akanieleza shida yangu. Mtumishi, shida yangu ni 1 2 3. Naye alikuwa anafanya kazi, na zaidi ya yote yeye ni engineer, lakini pia ni mzee wa kanisa kwenye usharika ule. Kwa hiyo alipoomba appointment tukaanza kuzungumza, nikaanza kumuuliza vitu gani unaona, akanieleza. Na baadaye ikafika saa ya kuomba. Tulipoingia kwenye maombi akadondoka chini. Mizimu ikaanza kuongea ndani yake, na anagaragara na anaruka juu na anataka kupigana, anadondoka, ananyanyuka tena na anataka kupigana. Na mzimu wa babu unasema ndani yake, kwa nini unataka kunitoa ndani yake? Mimi niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba anachokitaka hawezi kupata. Nikauliza kwa nini? Akasema huyu amekataa majukumu ya kwetu. Yeye ndiye mtoto wa kiume kwenye familia na kwenye kizazi kile, kwenye ukoo wa kwao. Kwa hiyo anatakiwa arithi majukumu fulani, na hayo majukumu aliyakataa kipindi fulani ulipotokea msiba. Kwa hiyo ulipotokea msiba wakawa wamemwandaa kwa ajili ya kumpa nafasi kimila na kitaratibu. Akakataa, akasema mimi nimeokoka, sitataka kurithishwa hivyo vitu kwa utaratibu wa familia. Kwa hiyo mzimu ule unaongea unasema sisi ndio tumezuia. Hata sasa mke wake amejifungua juzi, lakini amejifungua mtoto wa kike. Sisi ndio tunaopambana kuhakikisha ya kwamba hataweza kupata. Unajua kilinishangaza. Tukaomba, na baada ya kuomba Mungu akamfungua yule baba, na baadaye nikampa maelekezo, nikamuuliza maswali. Ulishataka kukabidhiwa fimbo kijijini kwenu? Akasema ndio. Na koti? Ndio. Ukakataa? Ndio. Kilikuwa kipindi gani? Akanitajia miaka kadhaa iliyopita. Na akasema, mtumishi, hicho kitu kimeniletea ugomvi sana kwenye familia. Nikamwambia kwa sababu Mungu ameachilia ufunuo, Mungu amekuponya katika hili. Nenda katafute sadaka, yeye achilie kwenye madhabahu ya Mungu. Mwambie Mungu kwamba nakuletea ule upinzani wa ile madhabahu ya ukoo wa kwetu ambayo ilikuwa imekusudia kuninyima nikipata uzao. Baada ya muda fulani, kwa sababu alifanya sawa sana maelekezo yale, kilichotokea kwenye maisha yake, uzao uliofuata Mungu aliachilia uzao wa kiume kwenye tumbo la mke wake. Haikuwa kazi rahisi, kwa sababu yeye mwenyewe binafsi anaeleza namna ambavyo alitaabika na yale mazingira. Ni kitu gani nataka kuambia? Nakwambia madhabahu kama lango la kiroho ambalo lina nguvu ya kuwezesha ama ya kustawisha Maisha ya mtu ama kuharibu maisha ya mtu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, katika mazingira haya Mungu anaanza kuongea na Yakobo, na anapoanza kuongea na Yakobo anataka kumbariki, na anapotaka kuachilia baraka anamwambia nenda Betheli kanitengenezee madhabahu, kaniinulie madhabahu. Mungu alikuwa na uwezo wa kuachilia baraka juu ya Yakobo kwa sababu yeye ni Mungu. Lakini kuna kitu cha kiroho ambacho Mungu alitaka Yakobo ajue. Na mimi naomba unisikilize kwa makini hapa wakati naweka msingi wangu, ili katika mtiririko wa wiki uwe unaelewa tunakwenda kupita maeneo gani katika kujifunza, lakini katika kuomba. Amen. Hebu nipungie kama tuko pamoja, nipungie. Alafu nisaidie kumpigia Bwana Yesu makofi na vigelegele pia, ili wajue kwamba kuna watu kwenye ibada mahali hapa. Wajue kwenye redio na kwenye mtandao wetu, wajue kuna watu wako kwenye madhabahu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakushindwa. Mungu alikuwa na uwezo mkubwa sana. Lakini nataka nikwambie siri ya ajabu sana. Madhabahu, mojawapo ya kazi ya madhabahu kiroho vile vile, pamoja na kwamba ni mlango, ni kutengeneza mahusiano baina ya mtu na Mungu. Nairudia. Asante kwa ambao wameshadaka wanaandika. Ngoja nirudie kwa wale ambao hawajadaka. Nimesema madhabahu kiroho vile vile kazi yake kubwa ni kutengeneza mahusiano baina ya Mungu na mtu, ama baina ya mtu na Mungu. That's why tuko mahali hapa jioni ya leo. Hata ukienda sehemu mbalimbali unakosikia kuna huduma, hata kama sio kanisani, utakuta hata kama ni ukumbi wamejenga madhabahu. Kwa nini? Huwezi kumconnect mtu na Mungu nje ya kuwepo kwa kitu kinachoitwa madhabahu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Vile vile kwa miungu, kama ulishawahi kwenda kwa mganga, una namna ambavyo mganga anaweza akakuhusisha na uhitaji ama utatuzi wa tatizo la kwako kusipo kuwepo na mark, alama ya madhabahu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utakuta kuna na aina ya vitambaa wanavyotaka kunukuu kama hivi vinavyoonekana kwenye madhabahu za kwetu, maana yake wanataka kuashiria ya kwamba nao kwamba wana kitu cha mfanano. Ukienda kama kuna kapeti utaambiwa vua viatu usiingie. Maana yake unatakiwa kuingia kwa heshima, kama vile tukifika hapa tunasujudu. Maana yake na wao wametengeneza aina fulani ya kuiheshimu ile madhabahu ili iwakubali wao, ili iwahudumie wateja ama waumini watakaoenda hapo. Kuna mtu amenisikia? Nipungie tena. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Kuna mtu naona kausingizi, amekuja akiwa amechoka. Amekuja akiwa amechoka. Sasa sitaki atoke akiwa hivyo. Naona kausingizi kana muiba. Yaani anajitahidi kunisikiliza, lakini baadaye unaona uso mzito. Sasa sitaki aibiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Twende pamoja watu wa Mungu. Kumbuka nataka twende pamoja. Amen. Kwa hiyo basi kama madhabahu, kama nilivyokuambia kwamba kazi mojawapo nyingine pamoja na kwamba ni mlango wa kiroho kwa ajili ya kumstawisha mtu, ni kumuunganisha mtu, kama nilivyokuambia kwamba inahusika kumuunganisha mtu na Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, kazi ya madhabahu. Kazi ya madhabahu ni kubeba mahitaji ama matatizo alionayo mtu kutoka kwake kwenda kwa Mungu mtatuzi, ama kwenda kwa Mungu anayehusika kutatua. Kwa hiyo hii ni kazi nyingine, kwamba madhabahu inahusika kubeba mizigo alionayo mtu ama matatizo alionayo mtu ama mahitaji alionayo mtu kuyapeleka kwa Mungu aliye mtatuzi ama anayehusika kutatua tatizo lake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana hata ukienda kwa miungu utasikia wakijigamba, wanakuambia huko kwa waganga, hapa umefika, hapa shida zako zinaisha. Maana yake na wao wamejenga imani kwamba kwa kupitia hizo madhabahu zao wanaweza wakafanya suluhu, wanaweza wakatatua. Kwa hiyo angalia, Yakobo anapoambiwa jenga madhabahu, maana yake ana mbaraka anaotakiwa kuwa nao, lakini mbaraka ule haujahalalishwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haujahalalishwa. Haujahalalishwa. Tukienda zaidi mbele ya safari utaelewa kwa nini nakwambia haujahalalishwa. Kwa hiyo Mungu anataka kumtengenezea uhalali wa ule mbaraka, na ndio maana ukisoma mstari wa 7 anasema akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale El Betheli. Ya kwanza alisema Betheli, mstari wa kwanza unasema Betheli. Mstari wa 7 akishajenga, wakati akiambiwa nenda, ilikuwa Betheli. Alipokwisha kufika pale na kutekeleza jukumu, akajenga madhabahu inaitwa El Betheli. Ameambiwa nenda mpaka Betheli ukanijengee. Alipofika Betheli akajenga. Ilipokwisha kusimama haikuitwa Betheli, iliitwa El Betheli. Tafsiri yake, nimekutana na Mungu, ama Mungu amenitokea. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Penye madhabahu ndiko mahali pekee ambako uwepo wa Mungu unatutokea na kuhusika na mahitaji yetu tulio nayo. Kuna mtu amenisikia? Anasema katika mazingira haya kwamba alipokwisha kuijenga ikaitwa El Bethel. Angalia, ametoa sababu, kwa sababu huko Mungu alimtokea. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Najua mnaandika. Jambo la pili andika, ama maana ya pili. Madhabahu ni mahali palipobeba nguvu ya kuufunua ulimwengu wa roho kwa mwanadamu. Ni mahali palipobeba nguvu ya kuufunua ulimwengu wa roho kwa mwanadamu. Ni eneo pekee lililobeba anointing ya madhabahu, lililobeba kitu cha madhabahu, ndilo lenye uwezo wa kufunua ulimwengu wa roho kwa mwanadamu. Kwa sababu ishara mojawapo ya kwamba ulimwengu wa roho umefunuliwa kwako, maana yake ni kwamba kama ulikuwa huko hapo kwenye madhabahu na upo kwenye ibada, ulikuwa unaimba, ulikuwa unaomba, utasikia nguvu za Mungu zinakutokea, nguvu za Mungu zinakutembelea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Zilishuka kwako kwa sababu ulikuwa mbele ya madhabahu, aidha ukimwabudu huyo Mungu, ukihitaji msaada wake, na ukihitaji ahusike na tatizo lako, ama ukimpa sifa, ama ukimuinua. Na ndio maana katika Zaburi anasema Mungu wetu anaketi katika sifa za watu wake. Maana yake zinaimbwa kutoka kwenye kona ya madhabahu, na akiimbiwa kutoka roho na kweli, ni lazima ashuke, kwa sababu kuna ambao wamemsababisha ashuke. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 3 mstari wa kwanza hadi wa 6, tukimbia haraka haraka. Nafurahi kwa sababu nauona uelewa na kiu na kupokea. Angalia Kutoka ile 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 6, maandiko anasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Ethro mkewe, kuhani wa Midian. Akaliongeza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea. Hebu sema na mimi, malaika wa Bwana akamtokea. Paza sauti, sema malaika wa Bwana akamtokea. Popote palipoachiliwa malaika ama palipojitokeza malaika, maana yake paliashiria uwepo wa Mungu kwa ajili ya kusema na mtu. Sema amen. Kanisa la Mungu, sema amen. Malaika akamtokea, Katika mwali wa moto. Angalia anavyomtokea. Hamtokei malaika physically. Angalia cha ajabu kilichoko pale. So physically, ile ni spiritually, lakini kwa mark ama kwa alama ya mwali wa moto.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naomba uelewe lugha ya Biblia pale. Malaika wa Bwana akamtokea kwa mwali wa moto. Hakuja malaika akaonekana na miguu, akaonekana na umbo. Lakini malaika alimtokea kwa ishara ya moto. Halafu kwa sababu mtu yote angeweza kuwasha moto porini na ukaonekana ni moto, kwa hiyo huu ulikuwa moto wa tofauti, ndio maana ilionekana kwamba ni malaika, na ndio maana Musa alijidhibitishia kwamba ni malaika. Kwa nini? Tutapata habari mbele ya safari. Anasema mwali wa moto uliotoka katika kijiti, katikati ya kijiti. Akatazama na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikukuteketea. Cha ajabu, kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Ni kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Wakati gogo lenyewe, gogo la mti linaweza likawaka na kuteketea, lakini kijiti hakiteketei. Kwa hiyo ndicho kilichompa ishara hapa kwamba kuna cha tofauti na kile ambacho kinaonekana kwa macho ya damu na nyama. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, kwa sababu kijiti hiki hakiteketei. Maana yake kilimfanya Musa sasa hataki kugeuka. Kwamba hiki sio cha kawaida. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti. Yani katikati ya kile kijiti Mungu anaongea. Hii ndio iliyomhakikishia Musa ya kwamba hii sio cha kawaida hiki. Akasema Musa, Musa. Akasema mimi hapa. Naye akasema usikaribie hapa. Angalia lile neno, angalia, angalia. Usikaribie hapa. Kumbuka tulikotokea kwamba madhabahu ni eneo maalum kiroho lililotengwa kwa kazi maalum zinazohusiana na ibada ama kuabudu. Na kwenye ufafanuzi nikasema kwamba penye madhabahu ni mahali ambapo panaheshimiwa, hata kama ni kwa waganga panaheshimiwa. Tukija hapa kwetu tunasujudu. Kusujudu ni ishara ya kumheshimu Mungu mwenye madhabahu. Na hapa anaambiwa usikaribie, kaa mbali. Vua viatu vyako miguuni mwako. Vua viatu vyako miguuni mwako. Maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Lile neno ni nchi takatifu, ni nchi ambayo imetengwa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kilicho kitakatifu maana yake kimetengwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia, kama sikosei ni mlango wa 3, anasema Israeli ni utakatifu kwangu. Maana yake ni taifa lililotengwa. Kwa hiyo anamwambia hiyo nchi ni nchi takatifu. Maana yake haina maana ya kwamba ilikuwa ni nchi yote. Lilikuwa ni eneo kama hii madhabahu hapa, kama hii mimbara hapa. Mungu anamwambia hapo ni patakatifu. Kwa nini patakatifu? Mungu alipatenga kwa kusudi maalum tu la kukamata moyo wa Musa na kuongea naye kwa ajili ya jukumu la kumpa kazi ya kwenda Misri kwa ajili ya kwenda kuwaleta wana wa Israeli ama kuwatoa wana wa Israeli kule utumwani. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapotaka kusema na mtu ana mazingira anayotengeneza. Anapotaka kusema na mtu ana mazingira anayotengeneza, na Mungu alitengeneza mazingira hapa. Sasa katika mstari unaofuata wa sita anasema tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza ya kwamba ni mahali palipobeba nguvu ya kufunua ulimwengu wa roho. Kila tunapokuja kwenye ibada, kama umejiconnect, hata sana ndugu zetu praise team wanaabudu, unaona ni ibada za masifu ya jioni. Kuna kitu kama umejiconnect kitatokea kwako. Lakini ukichukulia kawaida, hawa ni wale tunawafahamu, asiwe kwetu hapa mbele. Huwezi kupata kitu kwa sababu wao kwenye ulimwengu wa roho kuna namna ambavyo wanatumika kama connection ya kilichoko kwenye ulimwengu wa roho kwa kupitia nafasi yao ya kuimba, kuachilia kitu fulani ambacho kinaunganisha watu na madhabahu, kwa sababu nimekuambia kazi moja wapo ya madhabahu ni kuwaunganisha ama kuwafanya watu waungane ama waunganishwe na Mungu kwa ajili ya jambo la kiroho na linalohusiana na mahitaji yao. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, andika. Jambo la tatu, madhabahu ni lango la kiroho lililobeba nguvu ya kufunua uwezo na ukuu wa Mungu. Ni lango la kiroho lililobeba nguvu ya kufunua uwezo na ukuu wa Mungu. Lango la kiroho lililobeba nguvu ya kufunua uwezo na ukuu wa Mungu. Kama umeshaandika, tenda haraka haraka pamoja nami, andika sentensi alafu nipeleke kwenye mahali ambapo nitasemea na kuhitimishia. Madhabahu ni eneo lenye nguvu ya kustawisha maisha ya mtu. Kama unaandika, madhabahu ni eneo lenye nguvu ya kustawisha maisha ya mtu au kukwamisha ustawi wa mtu kutokana na yafuatayo. Madhabahu ni eneo lenye nguvu ya kustawisha maisha ya mtu au kukwamisha ustawi wa mtu kutokana na yafuatayo. Madhabahu ni eneo lenye nguvu ya kustawisha maisha ya mtu au kukwamisha ustawi wa mtu kutokana na yafuatayo. Nisaidie kukimbia haraka haraka, natamani wiki hii iwe ya mchaka mchaka wa maombi ya kwetu na ya madhabahu, kwa sababu huku tutakwenda pamoja. Tutasimama kwa ajili ya madhabahu hapa, lakini tutasimama kwa ajili ya madhabahu vile vile za kifamilia. Ndio maana ya ujumbe huu. Na kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu atasema na wewe vya kukusaidia. Amen. Madhabahu ni eneo lenye nguvu ya kustawisha maisha ya mtu au kukwamisha ustawi wa mtu kutokana na yafuatayo. A, aina ya madhabahu na Mungu anayeabudiwa kwenye hiyo madhabahu. Aina ya madhabahu na Mungu anayeabudiwa kwenye hiyo madhabahu. Taomba Roho Mtakatifu anisaidie kuifafanua. Aina ya madhabahu, nimesema A, aina ya madhabahu na Mungu anayeabudiwa kwenye hiyo madhabahu. Aina ya madhabahu na Mungu anayeabudiwa kwenye hiyo madhabahu. Kitabu kile cha Waamuzi mlango ni ule wa 6 na mstari wa 11 hadi wa 18. Twende pamoja, hata kama kwa bahati mbaya huna pa kuandikia, huna passion ya kuandika, basi unaweza ukasikiliza tu na ukasaidika. Ni kwamba tu huwezi kudaka kila kitu, lakini unaweza ukapata point chache za kukusaidia, ila huwezi kupata kila kitu kwa sababu kichwa cha mwanadamu hakiwezi kudaka kwa haraka haraka kila kitu. Waamuzi 6:11 hadi 18, angalia. Waamuzi 6:11 hadi 18, maandiko anasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra. Unamwona tena malaika huko anatokea. Kule kwa Musa uliona malaika tena. Alafu anasema, manake kibibilia ukiona malaika uwe na uhakika ya kwamba malaika ni mtumishi wa Mungu. Amen. Kanisa la Mungu, amen. Malaika ni nani? Ni mtumishi wa Mungu. Lakini vile vile malaika ni watumishi wa kwetu sisi. Yaani wana uwezo wa kututumikia. Kusoma kwenye Ibrania 1:7 utaipata. Wana uwezo wa kututumikia vile vile. Lakini mimi nazungumza ni mtumishi wa Mungu kwa lugha ya huku nakopita sasa kwenye Kutoka 3 na hii Waamuzi 6 ambayo nimesoma hapa. Kwa Mungu alipotaka kumtuma, anapotaka kwenda kuhubiri injili mahali kijijini na mahali pengine, ana uwezo wa kukutumia wewe kama mtumishi wake. Na mahali pengine hata kama ni kule nyumbani kabisa unakotokea kwenye familia ya kwenu, ana uwezo wa kukuempower akakupa nguvu. Kipindi fulani wewe umeenda kwa ajili ya sikukuu ama kusalimia, lakini akakupa kupitisha neno la kuwahubiria wale wengine ili wasikie na wabadilike kutoka mahali waliko kwenda mahali pengine. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi malaika ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kama nataka kutumia sentence kwamba ni mtumishi wa Mungu, maana yake alipokuwa anamtokea Musa alibeba utumishi ama alibeba ujumbe kwa ajili ya Musa kutoka kwa Mungu. Na hapa malaika huyu anabeba ujumbe kwa ajili ya Gideon. Anaenda akaketi pale uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoash. Yoash alikuwa baba yake na Gideon. Mbiezeri mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidian. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe ewe shujaa. Ndio salamu ya kwanza hiyo. Baada ya kuambiwa, Gideon akamwambia, Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Na yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri, ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani? Mstari wa 14. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, bado anaendelea kuuliza maswali, amepewa jukumu lakini haendi. Akamwambia, Bwana wangu, nitawaokoa Israeli kwa jinsi ya namna gani? Kwa jinsi ya namna gani? Tazama, jamaa zetu ndio walio maskini sana katika Manase. Angalia pointi ya kwanza, maskini sana katika pointi ya utetezi hiyo. Na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Moja, anaanza kuelezea udhaifu ambao unamnyima confidence, umaskini. Pili, yeye ndiye mdogo, kama ungechagua hata wakaka, kama kaka zangu waende. Mstari wa 17 anasema, Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utakuwa utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele zako, mbele za macho yako, basi unioneshe ishara ya kuwa ndiwe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele yako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza kwenye kipengele kinachosema madhabahu ni eneo lenye nguvu ya kustawisha maisha ya mtu au kukwamisha ustawi. Kwa hiyo inabeba vitu viwili madhabahu. Ina nguvu ya kustawisha na ina nguvu ya kukwamisha. Sasa hapa ndipo ambako somo letu litakuwa na mashiko hapa kwenye mtiririko huu. Na sitaweza kusema vyote jioni, lakini vingine tutakutana navyo kesho Mungu akitupa neema. Tunaona kwa nini linabeba, linaweza kustawisha ama linaweza kukwamisha. Jambo la kwanza ni kwa sababu ya aina ya madhabahu ama Mungu anayeabudiwa kwenye hiyo madhabahu. Kati ya vitu vingi sana ambavyo vimevuruga maisha ya watu wengi, kati ya vitu ambavyo vimekwamisha maisha ya watumishi wengi, mimi niliye mbele yako nikiwa mmoja wapo ya watu ambao nimekwamishwa kwenye kiwango ambacho ningetakiwa niwe cha utumishi, cha kutumika, cha kufanikiwa na kustawi, ni kitu kinachoitwa madhabahu. Gideon alikuwa mtumishi ambaye Mungu alimchagua toka kwenye tumbo la mama yake, lakini mahali alikozaliwa akazaliwa kwenye familia ambayo haimwabudu Mungu aliyemchagua, inaabudu miungu mingine. Kwa hiyo utumishi wa Gideon ulikufa, ni kama ulikuwa unaishia kufa. Mungu akaona huruma, akaamua kumtuma malaika. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ni kama utumishi ulikuwa unaisha, Mungu akaamua kumtuma malaika kwenda kunusuru utumishi wa Gideon. Na ndio maana unakuta malaika anaongea na Gideon na Gideon anakataa. Anasema mimi sio shujaa. Mungu, malaika anamwambia Mungu alishaweka ushujaa tumboni. Gideon anakataa, mimi hapana. Kwa sababu Ya maisha yake. Anaanza kutoa maelezo. Ukoo wa kwetu ni ukoo maskini, na nyumba ya baba yangu ndio maskini kwenye ukoo wa Manase, na mimi ndio wa mwisho, siwezi kwenda. Kwa hiyo ile nguvu ilivuruga alichokibeba, ile nguvu ilipiga alichokibeba kwa muda mrefu sana, mpaka malaika alivyoingilia kati kukomboa, kunyang'anya, kuchukua vitu vyake. Huwezi kuelewa kwamba madhabahu imekukwamisha kama ufanye tathmini kwenye utumishi wako. Ninapokuambia kwamba mimi ni mwathirika, nimejaribu kufanya tathmini na kuuliza na maswali, na Mungu akawa ananiletea na vitu. Mwanangu, shughulika na hiki na hiki na hiki. Unatakiwa uwe mbali, unatakiwa uwe huko, unatakiwa ufanye hiki. Lakini breakthrough yako sio kwa kiwango nilichotegemea tangu umeokoka. Namuuliza Mungu nini? Anasema aina ya nguvu ya madhabahu za mababu zako hazikuachi ukasogea, hazikuachi ukapiga hatua. Na kweli siku moja nilipokuwa naomba, siku moja nikaona nimemaliza kuomba, lakini nimerudi kulala baada ya kuomba. Alafu nikaona yani babu mzaa baba ananisogelea na babu mzaa mama ananisogelea. Sasa hiyo niko kanisani, lakini najiona niko eneo la kanisani nje. Alafu pale wanapotaka kunisogelea panawaka moto sana, yaani mimi niko katikati ya moto. Alafu wanasemeshana, babu mzaa baba na mzaa mama wanasemeshana, sogea. Huyo akisogea moto unamchoma, anarudi. Anamwambia mwenzake sogea, jitahidi. Tukachomoa aka katoto kwenye huo moto kwa sababu kanatutesa sana. Sasa mimi sikuelewa, ni mpaka nilipokwenda mbele za Mungu kumuuliza kwa nini wazee hawa na saa hiyo hawako hai, washakufa, lakini kwa nini walikuwa wanapambana kunichomoa kwenye moto? Nikauliza nini kunichomoa kwenye moto? Akasema kwenye maisha ya wokovu ulio nayo ni moto, na hivyo unavyovifanya, unavyoendelea kuomba, unaharibu vitu vya kwao. Kwa hiyo kuna namna unataka kubomoa misingi ya familia. Kwa hiyo hicho unachopambana nacho ni moja wapo ya nguvu ambayo inakunyima kufika kwa wakati unapotakiwa kufika, kwenye kiwango cha utumishi, kwenye kiwango cha uchumi, kwenye kiwango cha ustawi. Mwanangu, ili ufike unahitaji gharama kubwa sana. Mimi nataka nikwambie, amini usiamini, kuna watu wengi sana tumekwama, lakini tumekwamishwa na nguvu ya madhabahu. Huyu mtu ana maono mazuri, lakini ameenda kwenye ndoa, na alipoolewa kwenye hiyo ndoa, vita yake kubwa imekuwa ni ndoa. Lakini siri ya kiroho, kuna kitu cha madhabahu ambacho akihitaji yeye apate utulivu, kwa sababu akipata utulivu atastawi, akipata utulivu atafikia ndoto zake, akipata utulivu hataimba kwenye level anaoimba leo, akipata utulivu hatahubiri kwenye level anaohubiri leo, akipata utulivu hatafanya biashara kwenye level anaofanyia leo. Kwa hiyo madhabahu haitaki, inatafuta namna ya kufisha. Na ziko dalili kadhaa kujua ya kwamba hii ni ishara ama viashiria vya kwamba kuna madhabahu inayopambana nao. Ziko aina ya ndoto unazokutana nazo sana, hasa kipindi umesimama kwenye maombi fulani ya kudhamiria. Hii ni ishara mojawapo. Kama umesimama kwenye maombi ya kudhamiria, ya kukuashiria kwamba vita ya kwako inayokuzuia kufika unapotaka kufika ni vita ya kimadhabahu. Hii ni ishara mojawapo. Ndoto za kuzini kwenye ndoto. Ukishaona unaandamwa na kuzini kwenye ndoto, haijalishi uko kwenye ndoa haupo, hao wote wanazini, upo kwenye ndoa haupo, tunazinishwa. Kama hujapata neema ya kuvuka hapo, kazi mojawapo ya ile nguvu ni kupambana na wewe kwa njia ya ndoto. Na the moment wanaopata nafasi ya kukuzinisha, maana yake wanafisha neema iliyoko juu yako, wanafisha nguvu ya utendaji iliyoko juu yako. Ishara ya pili, unakula kwenye ndoto. Ukishaona kitu cha kula kwenye ndoto, Kuna nguvu ya matambiko inapambana na wewe. Kwa hiyo unapokula au mahali pengine unajikuta kwenye mazingira hayo niliyokuambia ya kwanza ya kuzinishwa, ama saa nyingine mpaka mwingine nimekutana naye anaingiliwa na kinachomuingilia sio mtu, ni mnyama, na mwingine ni nyoka. Mungu wa madhabahu ya kwao. Kwa ukishaona mapambano yako na nyoka, jua unakotokea kuna spirit ya uganga kwenye familia. Lazima alama ya nyoka ijitokeze kabisa. Nilikutana na baba mmoja kuna mambo ya siku 40 hai mjini pale. Sasa pale hai mjini, yule baba alisema na vita kubwa kwenye ndoa yangu, ninampenda mke wangu sana, lakini hatuna maelewano na sijui kinachonisumbua. Wakati tunaongea, sauti akaniambia, muulize baba, hebu baba niambie ndoto zako ni nini? Akasema, mtumishi, naogopa kukuambia kwa sababu ingekuwa ni ndoto rahisi ya kusema, naogopa. Nikamwambia hata kama baba unakuta unazini kwenye ndoto, sema tu, ni vitu vinatokea kila mtu. Akasema ingekuwa ni hiyo rahisi ningesema, hiyo ya kuzini rahisi hivyo na mtu ningesema. Akasema kila saa mara nyingi sana naota mimi namuingilia chatu, anazini na chatu. Hebu angalia, anajikuta anazini na chatu, si mwanadamu. Sitegemee hiyo ndoa ikawa na amani. Na si ndoa tu inawindwa. Ukishaona amani inapigwa kwenye ndoa, ujue ya kwamba ndoto ya familia, maono ya familia, kesho ya familia inapigwa. Kwa sababu ndoa ikishafarakana, uwe na uhakika kesho ya watoto imepigwa. Na kama kesho ya watoto imepigwa, maana yake kizazi kile hakiwezi kawa na maisha mazuri. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tujue kama kuna mtu nasema naye. Tujue kama kuna mtu nasema naye. Hizi ni ishara kadhaa. Na ukitaka kujua hivyo, maana yake mara nyingi vinajitokeza saa umepambana, umedhamiria kwamba nataka nivuke, nataka nisogee, nataka nipige hatua. Lazima vile vitu vijitokeze, kwa sababu vilipewa heshima kwenye familia. Unaota unakimbizwa na ng'ombe, unajaribu kuambiwa nguvu vile vile ya matambiko iliyofanyika kwenye familia. Unaota mapambano yako na mbwa, vile vile tunajaribu kuambia kuna agano la zinaa kwenye familia, pamoja na kwamba inaweza ikawa na tafsiri nyingine ambayo imeruhusu hilo agano kusimama ndani ya familia. Sasa unapoona jambo kama hili, maana yake ishara ya kiroho, maana yake kuna nguvu ambayo imeweka zuio, kuna nguvu inapambana. Gideon alijitahidi sana kupambana na kupambana, lakini kila alipokuwa anaweka bidii, yana anashangaa tu, hawezi kusogea. Ndio anajikuta kwamba hawezi, na anapepeta ngano machoni pa Wamidiani. Anapewa utumishi, anasema haiwezekani. Angalia wale wasomaji wa Biblia, alipokuja kukubali utumishi ilibidi kwanza aulize maswali, nifanye nini? Akaambiwa wewe ni shujaa, pamoja na kwamba unakataa ushujaa. Akaambiwa kinachokunyang'anya ushujaa ni madhabahu alionao baba yako ya Baali. Unataka kushinda, nenda kaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako. Maandiko yanasema baada ya Gideoni kufanikiwa, kilichotokea kwenye maisha yake, alianza kupiga hatua, alianza kusogea, akawa mkuu, akawapigania Israeli, akafanya vitu vikubwa sana. Lakini ni baada ya kushinda nguvu iliyokuwa imeweka zuio kwenye maisha yake. Inawezekana Mungu anasema na mimi, anasema na wewe, anasema na kila mmoja kwa kadiri ya kiwango chake mahali hapa. Kiwango cha utumishi wako, kiwango cha uchumi wako, kiwango cha kazi yako kwenye biashara, kiwango cha kufika kwenye ndoto na maono ulionao kimezuiwa na aina ya madhabahu. Na that's why hata jana nimesema kwenye ibada, lengo letu kubwa si kuendesha ibada za Evening Glory kwa maana ya masifu ya jioni. Lengo kubwa ni kusimama na maombi zaidi ya kuhakikisha mahali hapa panatengenezeka. Kwa sababu pakishatengenezeka hautawalazimisha watu waje. Watu watakuja kwa sababu uwepo utavuta watu kwenye madhabahu. Lazima, lazima. Kuna watu wachache wako hapa wanafahamu, wanafahamu, wanafahamu.
Mzee Lema na Mama Lema na watu wengine, mama nani yule, wanafahamu miaka ya nyuma wakati ndo tunaanza pale Kimara. Yaani hakukuwa kama unavyokuona, kulikuwa chini, lakini kwa kadiri madhabahu ilivyojengwa ikajengeka, palipofunguka watu hawakuitwa. Watu walikuwa wanatoka mpaka Chalinze wanakuja Kimara. Unafika pale saa 12 kasoro unakuta viti ndani kumejaa. Kwa hiyo watu walikuwa wanakuja saa 11 ibada. Ni nini? Upako, uwepo, na uwepo unatengenezwa. Kwa hiyo lazima tuingie gharama. Gharama ikishatokea, nataka nikwambie hapa, usishangae. Watu si mnatafuta watu, hata praise team asubuhi Jumapili kwamba ili mwanze kuimba ni watu, nakwambia hamtawatafuta, mtawakuta wameketi kwenye madhabahu, kwa sababu uwepo unawavuta. Tukifanikiwa tu kufanya matengenezo ya kupafungua mahali hapa. Wale wa zamani, ninyi ni mashahidi. Ninyi ni mashahidi wale wa zamani, tukiabudu pale chini. Uwepo tuliotengeneza pale, baada ya muda mfupi mlianza kuweka hema nje. Watu walikuwa wanajaa kwenye kile kigorofa, baadaye mkaweka na hema nje. Sasa ndio ishara moja hapo nataka kuambia hiyo, kwamba ikitokea hapa kwenye jengo jipya na ili kutajaa na huku na huku na huku na hema mtakita pale nje. Kwa nini? Pahali popote penye uwepo wa Mungu pana tabia ya kuwa na mvuto. Mtu anatoka huko anaacha kwenda usharikani kwake anakuja kusali. Wengine mpaka walirudi madhehebu mengine, walirudi Kimara, walirudi kabisa kwamba sasa tumetoka huko tumekuja kujiunga hapa, tunataka tuendelee kumwabudu Mungu mahali hapa. Faida ya uwepo kwenye madhabahu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninawaombeni tena wiki hii tujitahidi kuwahi tunapoingia kwenye kuomba, Mungu atupe muda mzuri na tupate muda mzuri wa kutoka. Amen. Lakini moyoni mwangu tena wiki hii Mungu ameweka tena mzigo. Kwa hiyo naomba kubaliana na mimi. Mimi nimeanza leo tena, nimeendelea kuunganisha leo kufunga. Ninaomba tena Jumatano tuwe na siku tatu tena ambazo tunafunga kwa ajili ya kitu cha madhabahu. Hii hapa na kwa ajili yetu. Amen. Na kama utakubali anza hiyo Jumatano, au ukisikia kuanza kesho sawa, lakini mimi nimekuandaa kwamba tuwe na siku tatu ambazo tutasimama kwa toba na Alhamisi na Ijumaa tusimame na sadaka maalum kwamba tunazungumza na kitu cha madhabahu kwamba Mungu, breakthrough iliyokamatwa, upenyo uliokamatwa, mahali ambapo kuna mazuio yaliyosimama, Mungu ukaniondolee. Nataka nikwambie kama tutapata neema, kuna kitu utaona kinazaliwa katika ulimwengu wa roho. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Nitaendelea kuanzia hapa. Niliona nikiingia ndani hapa nitachelewa. Tafadhali praise team, tafadhali naomba mtusaidie. Unapokuja usije tu mwenyewe, lakini jitahidi kuita na marafiki wawili watatu, waalike tu. Na mimi na uhakika hata jana kuna mtu tulikutana naye kwenye ibada akatoa unabii. Nimekutana naye tu. Akasema, mtumishi, ulichokuwa unaongea kwenye ibada ni kweli, na sio msharika wa hapa, ila alisema alipingana, anaenda kusali ni wa Kimara, anaenda kusali Kimara, amepingana mpaka dakika ya mwisho akajikuta mpaka saa 3 hajaenda kanisani. Kwa hiyo akaamua, akasikia nimekuambia toka alfajiri, naenda akasali pale. Akasema siku moja nilikuwa KCMC, Mungu akanifunulia kitu kikubwa kwa ajili ya Mbezi Luis. Akanambia pale ni senta yangu kubwa sana ya mambo ya kiroho pakitengenezwa. Sasa mimi sikuwa naye, lakini amesema jana ameshurutishwa na si msharika wa hapa, lakini ameshurutishwa na huo unabii. Yeye alipewa 2000, nafikiri ni 2000, ni kama 2018 au 19, akiniambia akiwa KCMC akiwa mgonjwa anaumwa, akasema Mungu aliniambia, akaniambia Mungu alianza kuweka kuiombea Mbezi. Yesu wa Mbezi, lakini alipewa kuiombea Mbezi kwa ajili ya huo uamsho wa senta ya kiroho, kwamba ni senta yangu kubwa sana ya kiroho. Kwa hiyo akaja kunisalimia akasema, mtumishi, ulichokuwa unaongea kwenye ibada ni sahihi. Mimi Mungu aliniambia miaka kadhaa iliyopita, na leo sikuwa nimepanga kuja hapa, ila nimejikuta nimezuiwa kwenda, nimejiandaa, lakini nimekaa mpaka inafika saa 3. Akasema ndo nikaamua kutoka sasa kwa sababu nimeshindwa kuelewa niende wapi. Lakini kumbe sauti inamwambia nenda Mbezi, nenda Mbezi. Akasema aliingia hapa saa 4 kasoro kwenye ibada. Lakini akaniambia ulipokuwa unahubiri ndo nikajua kwa nini nilikuwa nazuiwa. Nikaambiwa nenda kaabudu pale leo.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, kuna vitu Mungu anafanya. Amen. Wewe usitake kuja, nilikwambia muda wako, sadaka zako, maombi yako ni ibada tosha ya kumfanya Mungu ashawishike kufanya kitu mahali hapa. Usiangalie wingi wa watu, watakuja. Amen. Ukipata neema ya kuzungumza na wawili watatu, waalike, lakini wewe usikusumbue. Jua ya kwamba tupo kwenye matengenezo na kuna kitu Mungu atafanya, na akifanya ni faida kwako na watoto wako vile vile. Twende praise watumishi wa Mungu, karibu. Niwezeshe Mwokozi na hebu nyanyua mikono yako juu. Mwambie na jioni ya leo nakuhitaji. Nyanyua mikono yako juu. Mwambie na jioni nakuhitaji.
Yesu nakuhitaji
Na aji
Vivyo Bwana,
vivyo kila saa
vivyo kila saa,
niwezeshe,
niwezeshe
niweze
Mwokozi
Bwana, nakujia,
na akuji
nakujia Yesu, Yesu, nakuhitaji
Yesu nakuhitaji
vivyo Bwana, vivyo
vivyo kila saa niwezeshe
niwezeshe, niwezeshe nakujia,
Mwokozi na
nakujia Yesu, Yesu, nakuhitaji
akuji Yesu nakuhitaji
vivyo, vivyo
vivyo kila saa niwezeshe
niwezeshe, oh,
Mwokozi
nakujia, nakujia Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakujia Yesu, Yesu,
nakuji. Yes. Yesu nakuhitaji
nakuhitaji Yesu, vivyo Bwana, vivyo
kila saa
niwezeshe, wezeshe Mwokozi wangu, nakujia,
niwezeshe Mwokozi naku
nakujia Yesu, Yesu, nakuhitaji Bwana, niko mahali hapa jioni ya leo Bwana, oh,
Yesu nakuhitaji kila saa niwezeshe
niweze, nakujia,
nakujia
nakujia, nakujia Yesu Bwana, nakujia,
nakujia na
nakujia Yesu, nakujia,
Yesu nakujia na
nakujia Bwana, nakujia, nakujia,
tena nakujia.
nakujia Yahweh
Hebu mpazie sauti Mungu na jioni ya leo.
Bwana, nakujia,
Yesu nakujia, nakujia,
nakujia nakujia
Mfalme nakujia, nakujia, Yehova nakujia, nakujia, Elishadai nakujia, nakujia, Baba yangu nakujia, nakujia, Jehova ile nakujia, nakujia.
Adonai nakujia, nakujia, mwenye nguvu nakujia, nakujia, takatifu nakujia. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu uliyenipa nafasi jioni ya leo kuisogelea tena madhabahu yako, kuisogelea tena madhabahu yako. Na mimi Bwana ninakujia tena. Sema ninakujia tena, ninakujia tena kwa damu ya Yesu, kwa njia ya toba, kwa damu ya Yesu, kwa njia ya toba. Viko vitu vingi ambavyo Baba vimenizuia, vimeninyima nikifika pale unapotaka wewe, nikistawi kwa kiwango ambacho Bwana umekitaka, umeniahidi na umenitamkia kwenye maisha yao. Nami nimejua tena jioni ya leo ya kwamba Baba kuna nguvu ya madhabahu katika ulimwengu wa roho inayopambana kama vile ilivyopambana na Gideoni, ndivyo ambavyo na mimi inapambana na mimi. Sema e Bwana, ongeza sauti yako, e Bwana, tena sauti yako, e Bwana, ni wewe ninayekugeukia majira haya katika toba. Inawezekana kuna ibada, kuna sadaka, kuna maneno yaliyonuizwa kwenye hiyo madhabahu iliyoshikilia nafsi yangu. Sema bila wewe siwezi. Wewe ndiye ambaye ulimtetea Gideoni kwenye ile vita ya madhabahu, na mimi e Bwana niko mbele zako katika toba kwa ajili ya hiyo madhabahu. Kuna aina ya nguvu inaonizuia kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye elimu, kwenye afya, nikifika unavyotaka wewe, kwenye utumishi wangu nikifika unakotaka wewe. Sema jioni ya leo, inua mikono yako mwana wa Mungu, sema jioni ya leo ninasimama mbele zako, ninaomba rehema, ninaomba rehema juu ya hiyo madhabahu, juu ya hiyo madhabahu iliyosimama kule nakotokea, kule kwetu, kule kwetu Songea, Singida, Tabora, Shinyanga, Mwanza, Kilimanjaro, Arusha, Tanga. E Bwana, imenishikilia, imekamata vitu vyangu, imekamata uzao wangu, imekamata uchumi wangu. Sema jioni ya leo ninasimama katika toba kwa damu ya Yesu, ninasimama katika toba kwa damu ya Yesu kwa ajili ya nafsi yangu, nafsi ambayo imekamatwa na hiyo madhabahu. Ndiyo maana ninajikuta kwenye ndoto ninakula, kwenye ndoto ninazini, kwenye ndoto ninalishwa, kwenye ndoto ninapambana na vitu vya kutisha na manyama na ng'ombe, ninapambana na wanyama mbalimbali kwa sababu ni ile madhabahu. Sema jioni ya leo, jioni ya leo, maanisha jioni ya leo, jioni ya leo ninasimama na damu ya Yesu, ninasimama na damu ya Yesu. Nafsi yangu, nafsi yangu ikanyang'anywe, ikaachiliwe, ikakombolewe, ikafunguliwe kwenye hiyo madhabahu, kwenye hiyo madhabahu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu nitetee, nipiganie, damu ya Yesu nitetee, nitetee. Endelea, endelea kuongea, endelea kuongea na damu ya Yesu ya kwamba sina kingine. Endelea, ongea. Ni madhabahu ya kwenu ya Kipare, ya Kimasai, iambie, ya Kichaga, iambie, iambie, ya Wanyuturu, iambie, ya Warangi, iambie, iambie hiyo madhabahu ya Wanyakyusa, iambie hiyo madhabahu ya Wasambaa, ya kwamba jioni ya leo ninasimama na damu ya Yesu, ya kwamba Ya leo ninasimama na damu ya Yesu. E Bwana, hiyo madhabahu imenyima utumishi wetu, imenyima ndoa zetu zikistawi sawa sawa, imenyima na biashara zetu zikisogea. Hatuna mahali pengine isipokuwa ni kwako. Nami mtumishi wako ninasimama katika toba, ninatubu kwa ajili ya sadaka, ninatubu kwa ajili ya ibada, ninatubu kwa ajili ya sadaka zilizoinuliwa kwenye zile madhabahu, zimenishikilia, zimenikamata. Unapowatembelea watu wa Mbezi, ninaomba e Bwana, nami unitembelee pale ambapo nimekwama, pale ambapo nimeshikiliwa, pale ambapo nimekamatiwa, pale ambapo nimewekwa. Yesu, ninasimama mbele zako juu ya hiyo madhabahu. Ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana, ingilia kati. Endelea, endelea. Kuna upako huko juu ya mtu, kuna upako huko juu ya mtu. Ingilia kati. Kumbuka maombi ni vita, maombi ni vita, maombi ni vita. Ingia ndani, usiombe kawaida, usiombe kwa kuokota maneno. Simama na damu ya Yesu Kristo, iambie madhabahu ya kwenu ya Wanyakyusa ya kwamba nakuachia hiyo madhabahu ya zinaa, iambie nimechoka na wewe, umeninajisi vya kutosha, umepiga vitu vyangu, umepiga ndoa, umepiga uchumi, umepiga kesho yangu vya kutosha. Jioni ya leo na wiki hii, nina damu ya Yesu Kristo, nina damu ya Yesu Kristo, nina damu ya Yesu Kristo, nina damu ya Yesu Kristo. Ripo po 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 po, ripo po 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 po, riko sekete, riko riamanda, reko sikikiki, riko robobosiki, riko ndorobosiki. Wengine wanaolewa wanaishia njiani, ndoa zinavunjika, wengine wanazalishwa, wanaachwa. Ni ile ile madhabahu. Yesu, leo tunajitenga na hiyo madhabahu kwa damu ya Yesu. Leo tunajivua utambulisho wa hiyo madhabahu kwa damu ya Yesu. E Bwana, e Bwana, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati. Ndio, ndio, endelea, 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 endelea. Kwa kadri unavyoendelea ndivyo unavyogusa ulimwengu wa roho. Kwa kadri unavyoendelea ndivyo unavyogusa ulimwengu wa roho. Kwa kadri unavyoendelea, kuna mtu mwingine vita vimeanza ndani yake. Usiogope vita, usiogope vita. Endelea, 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 endelea kwa jina la Yesu. Ongea na hivyo ambavyo wanakuletea kwenye ndoto, kama ni vyakula, kama ni zinaa wanakuletea kwenye ndoto, sema kwa damu ya Yesu, jioni ya leo, leo ninatengwa na hiyo zinaa, ninatengwa, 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 ninatengwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, msaada wetu, kimbilio letu, nguvu yetu, kimbilio letu, msaada wetu, kimbilio letu, kimbilio letu. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Hatuna Mungu mwingine, hatuna Mungu mwingine, hatuna Mungu mwingine. Baba wa rehema, tunakutumainia wewe, tunakutegemea wewe, tunakutumainia wewe, tunakutegemea wewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Kuna kitu kinafanyika ndani ya mtu tu. Nyanyua mikono yako juu. Be serious. Nimekwambia maombi ni vita. Nyanyua mikono yako juu. Yes. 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 Ndio, naomba mhudumu mmoja msaidie yule mama mwenye mtoto anatapika, msaidie mtoto haraka. Kuna kitu kinafanyika kwake. Ndio, kuna na mwingine, kuna na mwingine. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Usimshangae huyo mama, nimeshampa mtu kumsaidia. Twende pamoja, sema Bwana Yesu. Paza sauti, sema, angalia mwingine pale. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Tamka, sema Bwana Yesu. Kila madhabahu, kila madhabahu iliyokamata nafsi yangu kwa njia ya agano la zinaa, kwa njia ya agano la uchawi na ushirikina, kwa njia ya matambiko, sema jioni ya leo Paza sauti jioni ya leo, nafsi yangu inatoka, nafsi yangu inatoka, nafsi yangu inatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye hiyo madhabahu, nafsi yangu iwe moto, iwe moto, iwe moto, iwe moto, iwe moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea, endelea, ongea juu ya nafsi yako popote ilipokamatiwa. Mnisaidie, mnisaidie kumsaidia huyo mama. Endelea mpaka amalize vitu. Endelea dada, endelea dada, msaidie dada mpaka atapika hivyo vitu. Endelea, ndio, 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 endelea, ndio, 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 endelea kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo mauti, hiyo mauti ikuachie mama, hiyo mauti ninaikemea, ninaikemea, ninaikemea hiyo mauti, ninaikemea hiyo mauti. Toka, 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 toka. Ripopopopopo, ripokosikiki, rikorobobosiki. Ndio, ndio, msaidieni baba. Asante, asante kwa msaada wenu. Ongezeni nguvu mpaka wamwachie, mpaka wamwachie, mpaka wamwachie, mpaka wamwachie, mpaka wamwachie, mpaka wamwachie. Fire, fire, fire. Ndio, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu. Yes, nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Ndio, sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Hiyo madhabahu ilipewa nafsi yangu, ilipewa kitovu, ilipewa nywele. Sema jioni ya leo, jioni ya leo, hata kama ilipewa nywele, ilipewa ufahamu wangu, ilipewa kitovu, sema nafsi yangu inatoka, inatoka, inatoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema natoka, natoka, maanisha natoka, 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 natoka. Endelea, endelea, pigana, natoka, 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 natoka. Unasikia kichefuchefu, tapika, usishangae, tapika, huyo ndio kufunguliwa hiyo. Ndio, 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 ndio. Wengine wamekamata miguu, miguu yako iachiwe, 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 iachiwe. Fire, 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 fire. Ndio, ndio, endelea, endelea. We nyang'anya vitu vyako, nyang'anya, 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 nyang'anya. Damu ya Yesu kama sadaka, damu ya Yesu kama sadaka. Ingilie kati, ingilie kati, ingilie kati, ingilie kati, ingilie kati, ingilie kati, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu. Asante. Nyanyua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Dada uliyekaa, jitahidi kusimama. Kuna neema tu inataka kukutembelea. Kwa hiyo jitahidi tu hata kama unajisikia vibaya. Kuna neema ilipotaka kukushika labda ukaingiza hofu. Nyanyua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, ninasimama na damu yako. Kila milango, paza sauti, kila milango ya ustawi iliyofungwa, kila milango ya ustawi kwenye maisha yao iliyofungwa na madhabahu ya familia, na madhabahu ya uganga, na madhabahu ya matambiko, na madhabahu ya uchawi na ushirikina. Sema jioni ya leo, jioni ya leo ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu kwenye hiyo milango iliyofungwa, hiyo milango walioifunga, napeleka damu ya Yesu, inapeleka, inapeleka, maanisha inapeleka, peleka sasa. Haya, peleka, fanya na kitendo cha imani, peleka, peleka, tamka milango, tamka milango yako, milango, milango ya kwako, milango ya kwako, milango ya kwako, milango ya kwako iachiliwe. Milango iliyokamatwa, milango iliyofungwa, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunapeleka, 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 peleka, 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 peleka.
Peleka, peleka, peleka. Hiyo damu ya Yesu iende, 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 iende. Ndio, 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 kuna mtu ameshika. Ndio, ndio, peleka, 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 peleka waliofunga kazi, waliofunga uchumi, waliofunga vitu vyako. Imimine, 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 imimine. Waachie ndoa, waachie ndoa. Fire, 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 fire. Hiyo damu iende, iende, iende. Ndio, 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 ndio. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kamata sadaka yako. Kamata sadaka yako. Kamata sadaka yako, tutaendelea kesho jioni. Kamata sadaka yako na ujitahidi kuwahi ili tuanze mapema. Nashukuru praise team wametuanzia mapema, na mimi nawaombea kwa Mungu kwamba hata kama watu walioko ni wawili watatu, anzeni, wengine watatukuta tukiendelea, ili tuwe na muda mzuri wa kuanza na wa kutoka vile vile. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu.